Upande wako. Haleluya. Wanashangaa wanakwenda kumshtaki, tulikupa watu watatu, mbona Danieli. Bwana, mtu asiyetenda dhambi, Bwana atakutetea tu. Watakusema mabaya, watasema nini, moja mbili tatu, lakini kama uko upande wa Bwana, simama tu, wala usiogope, wala kataa, hakuna atakayekuangusha. Utasimama kwa Bwana, ukisema mabaya, wakasema huyu Yesu ni mlafi, wakasema Yesu amekufuru. Haleluya! Hakuna siku mtu anayetenda mema akapendwa na watu, labda Yesu alipo. Haleluya! Asifiwe Yesu. Watu walimkataa Yesu, wanakwenda Wakristo wanafiki, wanaulizwa, mnataka tumfungulie nani? Wanachomekea wanafiki. Wewe tuwekee Baraba. Yesu asifiwe. Mimi ni nani? Katika kikao hicho huwa nikifika pale nalia machozi. Asifiwe Yesu. Na ndivyo itakavyokuwa. Au unayotegemea itaisha, biashara itaisha, nyumba zitatoweshwa, kila kitu kitaisha. Fika hapa ujiulize, wakati Yesu, haleluya, wakati Yesu anasulubiwa, wakati Yesu anapigiwa kura, ni mtu gani aliyesimama akasema tunaomba Baraba asulubiwe huko? Walinyamaza kimya, walinyamaza wote, wakasema Yesu asulubiwe, Baraba aachiwe. Hata wewe ndugu zako watakusulubu, hakuna atakayekutetea. Hakuna. Simama na Yesu tu, simama na wokovu tu. Wakasema Yesu asulubiwe, Baraba mhalifu aachiwe. Mpendwa, nataka nikutie moyo. Haleluya! Ingekuwa ni kuacha maneno ya Mungu, maneno mengi unayoyasikia yasikuvunje moyo. Yesu akuvunje moyo Bwana, mpaka anaingia kaburini, mpaka anafufuka. Usivunje moyo. Ngoja nikwambie, watu wakatengeneza hivi, wakatengeneza hivi, wakataka wanisulubu. Haleluya! Wakanifutafuta kwenye mambo ya mauongozi, wakaniandikia mabarua, nikawaambia hivi, toka Mwanzo mpaka Ufunuo, Yesu hajawahi kuwa mzee wa kanisa. Yesu alikuwa ni injili na kuokoa watu wake. Ukikosa mzee wa kanisa usilalamike, ukikosa cheo usilalamike. Mwambie Yesu nakutumikia, mwambie Yesu nitafanya kazi yako, maana wanadamu hawawezekani, wana hila, wana unafiki. Kuna dhambi unaweza kutenda ambazo wewe huzijui. Mwanadamu hajakuleta duniani. Simama na Yesu aliyekuokoa. Hujamwamini mtu, umemwamini Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ukiwa na kichomi hapo ukimwambia kinaondoka. Sikiliza, Mungu anamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako Abeli? Kaini na kiburi cha unajua, hata kanisani kuna watu wengine wana viburi. Hawezi kumsikiliza mzee wa kanisa, hawezi kumsikiliza kiongozi wa kwaya, hawezi kumsikiliza baba zake wa kiroho na mama zake wa kiroho. Yeye anajiendesha kama anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Anajibosibosi. Haleluya. Wacha kujibosi, kwa sababu inakuja itakuwa mlangoni. Kaini alifikiri yeye anacheza na Mungu, alikuwa mwelewi Mungu. Anamuuliza Mungu tena kwa roho mpole, yuko wapi ndugu yako Abeli? Kaini anajibu hadharani, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mimi asemi mimi, kwani makanisa ni mangapi? Mimi naweza nikaenda kanisani. Hiyo ni dada dada. Haleluya. Mara kwa mara mimi niwaambia hivi, mtakuja mkumbuke dakika ya mwisho. Tembea, nenda uone, ni wachache wa kukupa maneno kama haya, wa kukukemea na kukuleta kwenye mstari. Wewe unafurahi pata maneno yao wakati unatenda dhambi, haitakuwepo hata siku moja. Msikilize Mungu anapomwambia, yuko wapi ndugu yako Abeli? Ili Kaini alijibu, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Mungu akaanza hatua. Unapokuwa Mungu amekuonya mara zote, amesema na wewe mara zote, hutaki kuacha dhambi inayokutesa, Bwana huwa analeta ghadhabu. Akamwambia utapata adhabu hii. Biashara bado wateja wanakuja. Useme amen.
Bado nachimbua chimbua tu viazi tunaota. Ukitupa kilo moja ya mbegu unakula gunia mbili. Asifiwe Yesu. Ukipika ugali kama ni mama ntilie saa 7 utaisha haraka. Unasema hii imeenda. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kuna kitu kinakuja. Mungu akubariki. Wewe kila atakayekuona. Unasikia Kaini anasema adhabu hii ni kubwa, haichukuliki. Hii adhabu ni kubwa. Hivi kuna mtu anaweza kushindwa kubeba kikombe? Yupo? Kuna mtu anaweza kushindwa kubeba kikombe kwamba hata Biblia inashindwa kuibeba? Kwa kikombe hata kalamu. Haleluya! Ukitaka kujua mtu aliye paralyzed hata kalamu hawezi kuibeba, maana mkono wake haufanyi kazi. Mtu ambaye ameuacha wokovu ni sawa na mtu aliyepata paralyzed, maana akili yake, uwezo wake haufanyi kazi. Yeye kila anapoanza anasema nitakufa, nitakufa, nitakufa. Hebu rudi kwa Bwana. Ni dhambi gani uliyo nayo hiyo? Ni dhambi ya fitina, ni dhambi ya dharau, ni dhambi gani uliyo nayo? Wewe unaijua mwenyewe, hata hapa moyo wako unajua ni dhambi gani uliyo nayo wewe. Bwana akubariki sana, Bwana akuangazie, akupe uzima, uyajue haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie mambo ya Mungu yako, dhambi ndogo inakutesa, usengenyaji, kila kikao huwezi kuacha kumsema mtu. Acha, ipo siku. Haleluya. Nilikuwa nje pale. Nilikuwa nje pale. Nikasema nini wakati huu? Mnatoa. Tulikuwa na mtu mmoja pale. Wewe leo wakati namuuliza yule mama mwenye bahasha. Nikasema hii bahasha tena umeingiza bahasha kama za kwetu sasa. Au mjaziona? Zile unaona kitu unaona? Kama za kwetu hizi unazo zake. Imeandikwa leseni zake. Nikamuuliza hivi unatoa sasa? Na mimi nimepeleka. Na mwisho nimepeleka. Unataka nije nifanyie? Hapa kuna watu wengi ni wazuri tu kwa sura, ni wazuri tu kwa kutembea, ni wazuri kwa kupika chips, ni wazuri kwa kufua nguo za waume zao, ni wazuri kwa kupeleka watoto shule, lakini si wazuri wa mimi. Angalia, huyu ameitoa kwa sababu juzi aliambiwa utoe zaka, au ameitoa kwa sababu ameitoa sheria ya Mungu. Hello. Asifiwe Yesu. Anaangalia. Anaangalia. Usiniangalie mimi, mimi natoa zaka. Mimi natoa zaka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi nina ujasiri wa kufundisha zaka kuanzia Januari mpaka Januari. Toa zaka yako.